Ici là-bas, kule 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 kule, huko à droite wakisha telefone, huku nako kule ukilima. Ole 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 ole. Chikicha chikicha, Uvira muko terrible. Munakumbuka kale system ya kufanya meeting na telefoni ilianzaga njo hapa. Tulitembeaga 7 km kutokea kule mpaka hapa. Na leo sasa tulitoka busubuhi, na jana niliambia watu sasa tunatoka Walungu, munasema tutafika Uvira 15, mimi siitike. Juu tunapasha shimama fasi yote munjia. Tunafanya mitingi tokea Panzi, Nyangezi mpaka hapa, kuna kitu shamba yote tufanya mitingi ya mingi. Ni furaha kuona leo bamama, bababa, wa vijana wa Uvira. D'abord jambo yenu. Mimi nasema nilikuya huku juu nyie bandugu yangu ya Uvira mulinipigania sana kabisa sani kwa gerezani, na mulisali mingi kwa Mungu, na yeye ndio shefu wa kweli kabisa. Saba jishe wanasema Kamerhe 20 ans. Bila bangalia mimi nacheka tu na sasa roho Mungu abasamee hawajui nafanya. Na lakini justice ya kweli itatokea njo kwa Mungu Mwenyezi. Tunasema shie kama vile batoto ya Mungu tulisha kuhurumia, tulisha kupardonner, na shi tunalomba kako bandugu wenye tulisemaka mubaya ou tulifanyiaka mubaya de façon préméditée ou de façon peut-être aujue kama uko nafanya mubaya, banisamee nabo. Kongo yetu na dunia amuna Mungu. Mungu anakuwa tu moja na anakuwa mbinguni. Haiko vile sisi wote tuko wakosefu na sisi wote tunapaswa kukaa na mapendo kati yetu. Gisi mulinisoutenir par vos prières et par vos actions de résistance pacifique. Ndio tunajua résistance ilianzaka ndio mwa hii axe mpaka Fizi. Haiko vile kila mtu anajua kama resistance yote ya Kongo inakuwa ndio huku huku kutokea kule Moba, Kalemie, Fizi, Baraka, Makobola, unafika hapa Uvira, unaendelea Bukavu, unaendelea Goma, Goma, Rutshuru, Rutshuru, unaenda mpaka Beni, Butembo, unaendelea mpaka Bunia, mpaka Aru. Ile yote ni mafasi iliona tabu kabisa mwingine, na kuko batu ya akili sana na batu wanapenda nchi ya Kongo. Hamunge kuwaka kama balkanisation itafanyika zamani, na lakini munasove nchi yetu, tunasema aksanti kwenu sana. Njo pale nilisema na mie basi ifo nifike Uvira kwanja kusema aksanti kwenu na kumshukuru tena Mungu na kusema kupigania amani, masikizano na maendeleo. Hakuwezi kuwa maendeleo kama hakuna amani ya kweli. Tunajua kama maendeleo za kusaidia amani kudumu, na lakini shi tulisema hivi, hii vita inakuwa mwinchi yetu, inakuwa saa shibote tunaanza kuiona normal kebunagana iko kipe batu baikale, tuko tunaangalia tunangoya nini? Haiko vita ya kwanza tunaona ile. Tulikuwaga wakati ya zamani na RCD na MLC, tukafanya nabo maongezi, kisha tukapata tena CNDP après ma élection ya 2006, tunafanya élection ya 2011 tunapata M23, kisha après ma élection tena ya 2018 tunakuwa tena na M23 ingine Inakuwa kabisa vitu ya kushangaza. Na ndio tulisema dawa ya moto inaweza kuwa moto. Mekuzibisha moto, mai inazibishaka moto. Ni kusema 10 millions de morts après la guerre déclenchée dans notre pays en 98, les morts qui sont ignorés par tout le monde, y compris la communauté internationale, sababu kama tulipoteza batu ya mingi sana. Injia yote tunapita tuko na jiincliner, tunaona batu balibazika, balizika batu Muterule, baliuzwa batu fasi sangi, balizika batu fasi ya mingi mpaka pa Uvira, tu tunaingia tunaona makaburi fasi yote. Tunasema hapana. Kongo yetu iko na maatu ya mingi juu ya kuleta amani Mkongo na kuleta maendeleo hapana seulement Mkongo. Vocation ya Kongo iko pays locomotive. Iko sasa tunaona train, kichwa ya train njo Kongo. Mais sasa Kongo iko leo sa tembo mwenye banavunja migulu. Il faut tusimamishe tembo, tembo itembee na Afrika mzima itasimama. Zamani walikuwa wanacheka Chine. Eske leo wanaweza tena cheka Chine leo kweli? Eske wanaanza kucheza tena Chine leo kweli? Kongo yetu itakuwa Chine ya Afrika. Nitafanyika vile. Unaona shie nchi yetu, c'est le seul pays d'Afrique iko na 9 voisins. Unitangie ingine pays ya Afrique iko na 9 voisins hakuna. Kongo inakuwa meme inakuwa 2010 nadhani. Non, ni 9 tu puisque Sudan ya yulu ilibakia kule yulu. Tuko na Uganda pale. Leo na Uganda nilisema Bukavu, nilisema Walungu, nilisema Kabare, nilisema Goma, nilisema Rubaya, nilisema Rumangabo, nilisema Bunagana, nilisema Rutshuru, nilisema Kirumba, nilisema Sake, nilisema mafasi ya mingi mingi, Kanyabayonga, Kaina. Mimi nasema wandugu wapenzi, Kongo yetu iko na vitu mingi sana Mungu aliipatia. Hatupashwe kupatia batu raison kusema sawa. Nimuulizaka Mungu, kwa nini unapatia batu mingi hivi vitu mingi hivi? Sasa hapana, juu ndatia batu pale benye batakuwa na viangalia. Est-ce que c'est normal bazike batu mubudongo yenye iko na or, iko na coltan, iko na cassitérite, iko na diamant, iko na cobalt, iko na manganèse? Enfin, c'est quoi ça? Tableau de Mendeleev mzima iko hapo Mkongo. Est-ce que c'est normal ça? Unasikia bamwa walikufa na njala, bengine walikufa na malali, bengine walikufa na vita, bengine massacre. Est-ce que c'est normal? Entre temps, tuangalie kwanza vitu vyenye tuko na bankomie na ba voisin boti. Leo ka tunaangalia Lac Albert, ni laki yenye inaunganisha Kongo na Uganda. Alors ile laki iko na samaki, ile laki iko na petroli yenye dunia mzima iko napigania. Kwa nini ile petrole Uganda iko na ishota, shi tunabakia tuko na lota tu hivi? Tuko tunaangalia na petrole mle chini haina mpaka, batafyonza ya kwabo na banafyonza ya kwetu. Tungefanya ile petrole, batu wanapiga mafikiri gisi Allemagne na France après la guerre bakaangalia tuko ba voisin, mais kitu gani tunapigania hivi après deuxième guerre mondiale? Leo Allemagne na France banakuwa njo ba complice kwa Union européenne, banabaita couple franco-allemand. Donc shie ba leader, kila mwana anapasha pita mbele yenu, anabambia vision yake juu ya amani ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Kongo ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Afrika ni nini. Juu Afrika inarudia nyuma sana, surtout Afrika ya chini ya Sahara, hivi wanasema Afrika ya watu weusi. Kwa nini leo Nigeria inajouer rôle intégrateur mu Afrique de l'Ouest? Kwa nini leo Afrique du Sud inajouer rôle intégrateur mu Afrique australe? Mais au cœur du Congo, comme le disait si bien Frantz Fanon, que le Congo, l'Afrique a ndarudia mu vyote bila pika vyote mara moja. Usikuwe usiogope hata kitu moja. Usiogope.
Frantz Fanon disait que l'Afrique a la forme d'un revolver. Leo wewe unapenda Swahili na mimi napenda Swahili tukufu na bora. Frantz Fanon alisema ke Afrika yetu ukiangalia mzuri iko sa revolver. Kila mtu anaona carte ya Afrika, n'est-ce pas? Siko sa revolver. Sasa pale banafinyenga tu risasi itoke pale mgasheti. Njo Kongo pale. Et alisema l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Na mimi nasema Afrika ni continent, mais roho yake ni Congo. Ni kusema leo kama roho inashimama, mwili mzima yote inashimama. Haiko vile? Mais sai tuko peut-être mukoma, mais il faut tuingie mu réanimation kisha tulamuke. Utaona gisi Afrika nzima itatembea. Itatembea kabisa. Ni kusema hatuwezi comprendre leo ke gaz méthane Rwanda iko na kamata gaz méthane anawakisha kwake, mais mwaile lake gaz méthane ya mingi iko pia ngambo yetu. Sasa sisi tunangoya nini? Ruzizi barrage inapana courant Rwanda, inapana courant Mkongo, inapana courant Burundi, inapana courant Mkongo. Meangalia Bukavu délestage, Shangugu inawaka. Unafika Uvira, angalie tuko nafanya matelefoni. Est-ce que c'est normal ça? Hakuna courant. Courant iko njo, mimi najua bien kwa shida mabitu. Courant iko Bujumbura. Sasa amujiulize kwa nini hatuna courant. Depuis 1960 système yetu ya distribution ya courant ibakia tu ile moja. Population soko multiplier, je sais pas par combien. Kila mtu anadaula kamoto kabisa anapenda. SNEL tunalipa mafacture mais aba changer ma câble ya courant. Binaza katika katika. Inafaa vile vyote viishe kwanja. Tunasema leo ukiangalia Lac Tanganyika ndio iko hapa. Kesho ndaionyesha bibi yangu na delegation na watoto yangu wataiona. Lac Tanganyika iko hapa. Mais Lac Tanganyika iko à la fois ya Congo, ya Burundi, ya Zambia na Tanzania. Haiko vile? Lac inatokea hapa mpaka Kalemie, no? Lac inaenda Burundi, inaenda mpaka Kigoma, no? Alors, ikusema leo kwa nini Uvira yetu, Uvira yetu, Uvira yetu na Kalemie yetu ndio ilikuwa nakulisha Kongo mu masamaki yote, mamikeke, mandagala, mimi napendaga masambaza, masangara, vyote vilikuwa natoka hapa. Haiko vile? Mandugu, leo unaenda kuangalia ni huruma sana. Leo tukipata mawazo, mawazo iko hii mainchi ine ingekuwa na poissonnerie industrielle na même temps tukuwe na système ya navigation lacustre yenye tunasikilizana. Kama leo pale kuna angara, hapa na kuna angara, na hakuna mwenye ataingilia mwenzabu parce que tuko na ma intérêt commun. Unaangalia Congo Brazzaville, unaangalia République Démocratique du Congo, unaangalia Angola. Pale Pointe Noire mu Congo Brazzaville biko na pétrole. Mwanda kwetu tuko na pétrole na Kabinda Angola kuko pétrole. Mais utasikia kama ma pétrole ya Congo Brazzaville inaingiza pesa, ya Angola inaingiza pesa, inaleta fujo entre Congo na Angola na shie. Mais lakini maichi tatu ingekuwa na politique concertée, est-ce que kweli haingekuwa puissance économique? Ukiangalia République Centrafricaine na kwetu, Mobutu alijengaga barrage ya Mobayi-Mbongo Gbadolite kule, inapana courant ngambo ingine mu Centrafrique, na tuko na rivière Ubangi ya Kabambi, kuna masamaki ya mingi sana. Afu ingekuwa na politique ya pêche commune, na tunakuwa na politique ya circulation ya batu na ma marchandise, na tunawapatia courant na banatupatia kitu yetu na lazima. Est-ce que kweli tuende tena mbele kweli? Leo Sud Soudan qui est notre dernier voisin qui a anazaliwa iko na besoin ya balimu iko na shomea hapo Uvira, iko na besoin ya banganga banalipa mbaya hapo Uvira, iko na besoin ya ba ingénieur. Kwa nini hakuna politique tu tusaidie voisin na shi tuone clair kidogo? Ni kusema Kongo yetu mbele tufaa vile vyote viko vya nguvu, Il faut kukuwe intégration économique nationale. Ça signifie que mutu atoke Kisangani atembee apite hapo Uvira, Fizi, Baraka, ajikute ashafika Kalemi. Unatoka Bukavu unapita Manyema unajikuta huko Kasai. Unatoka Kindu unaingia mu train, unaingia mu bateau, unajikuta huko Kinshasa, unaendelea na train unafika Matadi. Ile saa kunaweza fanyika njia yenyewe inatoka ku Océan Atlantique, inatokea pale Mwanda, inakatiza Kongo mzima, inatokea Ituri, inaingia munjia ya kwenda Kampala mpaka Mombasa, na ingine inafanyika hapa. Donc tutarelier Océan Indien na Océan Atlantique. Kwa leo yeye natuangalia kwanza ni undani ya Kongo yetu.